Gani mwanafamilia wa 2gether Online, na tumekutana kupata taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. TEAM ZARI bana wameamua kugusia pia swala la Mondi kusemekana au kudaiwa huenda sivyo inaweza kuwa anatoka na mwanadada Zuchu. Yote hii inakuwa inachanganya watu. Watu pia wanasema kwamba huenda Mondi pamoja na Zuchu wameamua kuitumia hii kama vile chance ya kuweza kupush mambo yao. Siku ya jana Zuchu alimposti Diamond kwenye page yake ya Instagram, kwenye Insta story, Diamond akiwa anaimba wimbo wa kwake ni Mac Voice featuring Mbosso. Lakini vile vile Diamond akawa amemposti Zuchu kwenye page yake ya Instagram kwenye Insta story kule. Sasa watu wanasema kwamba mbona wanapostiana sana watu? Mbona Mondi asiwa anamposti sana Zuchu? Na skendo zilizopo ni kwamba wawili hao wanatoka kimapenzi. Lakini watu wanasema kwamba Diamond ana akili sana ya muziki, anafanya promotion kwa binti yake Zuchu afike mbali zaidi. Lakini watu wenye akili za ajabu ajabu, watu wenye akili za ovyo ovyo wanahisi huenda Zuchu akawa anatoka na Mondi au Mondi anatoka na Zuchu. Lakini mamake pia ameweza kukanusha siku ya jana kwenye kipindi cha Refresh, aliweza kufanyia interview akasema kwamba hapana, yeye hajui. Lakini baadhi akasema kwamba lakini hata ikitokea sio mbaya kwa sababu Zuchu hawashei baba wala mama na Diamond. Kwa hiyo ikitokea fresh, lakini kwa sasa hajui hicho kitu kama kipo kinafanyika. Umeona, anapinga kabisa kwamba Zuchu na Mondi hawana mahusiano. Sasa TEAM ZARI wamekuja wakachukua post ya Mondi ambayo alipost kwenye page yake Instagram kwenye Insta story, kama amemposti Zuchu, alafu akaja akasema kwamba asante studio. TEAM ZARI akamposti hiyo post ya Mondi ambayo amemposti Zuchu na kusema kwamba asante studio. Naona mambo sasa yanakuelekea yanazidi kuwa ya moto zaidi. Akasema asante studio. Wanasema kwamba wallahi kweli hii ndio kuchamba kwingi sasa. Wanasema kwamba kuchagua nazi sana unakuta ni koroma. Sasa hiki naona naanza kuamini kabisa huenda Mondi atakuwa yupo na huyu binti. Anahisi hivyo kwamba Mondi atakuwa kweli yupo na huyu binti. Wanahisi hivyo TEAM ZARI. Lakini sasa mmeona wapi? Hizo ni fikra zenu. Mnahisi hivyo lakini you're not sure kama kweli hawa watu wana mahusiano. Hizo ni fikra zenu, mnahisi hivyo lakini sio hivyo. Unasema kwamba wallahi kweli hii ndio kuchamba sasa kwingi. Wanasema kwamba this one last thing I don't think. Wanasema nyie mkute mnasema ni mihadarati, kumbe vilongo vimemzidia nguvu maskini. Diamond huku Pugi, huku Kopa, huku mamake anategua. Wanasema kwamba nyie mkute mnasema ni mihadarati, kumbe vilogo vimemzidi, maana yake Diamond analogwa. Nguvu anazidi, anaishiwa nguvu. Diamond analogwa mara na Hamisa, mara analogwa na Dija Kopa. Aisee, mnaona Diamond anakonda tu. Mama mtu anajitahidi sana kutegua huo uchawi, lakini wapi? Wasema kwamba sura ya Zuchu maskini, yani haifanani kabisa kuwa na papaa. Yani sura yake haifai kabisa kuwa na papaa. Wanasema kwamba hii ni kiki ilifed kitambo sana. Hii kiki ilifed kitambo sana. Sidhani kama kuna kingine ambacho anaweza kaja nacho tukawaamini hawa watu wana mahusiano. Bora hata watu ambao wanaamini ni kiki, kwa sababu unajua wanaosema ni wapenzi sidhani, huenda, lakini kwa sababu kwa mfano sasa hivi na hii tetesi ya kwamba mshikaji anataka kujikataa, kuna baadhi ya wasanii wanataka kujikataa, so tena ukaanzisha mahusiano na msanii wako, mwisho wa siku ile lebo unakosa mwelekeo. Kwa hiyo sometimes inabidi uheshimu kazi. Uheshimu kazi yako, usiweke mapenzi au maisha yako binafsi kwenye kazi zako. Mwisho wa siku unaweza kuharibu. Wanasema nyie mkute mnasema ni mihadarati, kumbe jamaa kasharogwa maskini. Diamond analogwa na watu wengi, kina Pugi, Dija Kopa, jamani. Wanasema kwamba sura ya Zuchu tu mimi ni hoi, yani hanaga sura kabisa ya mvuto wala haendani na papaa. Wanasema kwamba hizi kiki za kijinga tu sisi tushazichoka, hakuna cha maana hapo, wameamua kutembea na upepo. Diamond naye ameanza kuwa na mposti Zuchu ili tuamini ni kweli wanadeti, lakini ukweli ni kwamba ni kiki za kijinga na sisi tumeshawajua. Wanasema kwamba but Mavi thought I shared exclusive info about this too. Lakini acha tuone itaishia wapi, ila nachoamini kabisa hawa watu hawana mahusiano. Watu wanakataa, unashangaa mimba. TEAM ZARI mnakataa kwamba mimi naamini hawana mahusiano, lakini unakuja unashangaa mimba. Wasema kwamba kikweli Zuchu hana mvuto, sio mzuri sana, ila ana mvuto sana, ana ushawishi, anashawishi wanaume tu, tunalijua hilo. Okay, huyu ni mshikaji anasema kikweli Zuchu hana mvuto, sio mzuri sana, ila ana mvuto sana. Sababu unaweza kumuelewa inakuwa ni kazi kwamba hana mvuto lakini ana mvuto, ana ushawishi sana. Wanasema kwamba ni kiki tu za kijinga, tushawajua kitambo sana na wala hawatutishi, hawatutishi kwa lolote. Wanasema kiki za kijinga hizi. Kwa hiyo Mondi naye ameamua kutembea na upepo kabisa na kiki za kijinga hadi anamposti Zuchu ili tuamini ni mpenzi wake. Ache ujinga. Wanasema kwamba vina muda basi ni ujinga tu. Wanataka kutuonyeshea sisi eti ni wapenzi wakati hakuna chochote kinachoendelea. Wewe una hakika gani? Unaishi na Mondi? Wewe una hakika gani? Unaweza kusema hivyo kumbe ni wapenzi kweli. Unaweza kusema hivyo kumbe kweli ni kiki kama unavyosema. Lakini yote yanawezekana kwa sababu Zuchu ni mwanamke kama nilivyosema Khadija Kopa kwamba Zuchu sio familia ya Diamond, yani sio hawashei baba, hawashei mama, kila mtu ana upande wake. Kwa hiyo hata kama ikitokea fresh unasema kwamba du, aisee mnanichekesha sana kwa kweli, hizi kiki zinakera. Kwa hiyo Diamond anatembea na kiki, unasema kwamba nimefurahi sana kwa kweli. Hii issue hii sijui itaisha lini tu, kila kukicha kinakuja kipya, kila kukicha kinakuja kipya. Unasema kwamba vina muda basi, hii issue itaisha tu muda sio mrefu. Ni kiki za kijinga zisizokuwa na maana. Papa kabisa na yeye anaamua kutembea na jamani, kwa Zuchu yeye ikoje jamani? Mbona mnamtukana jamani, mtoto wa watu hana kosa. Haya bana, endeleeni. Wanasema kwamba siwezi kwa kweli hata kuamini, siwezi kabisa kuamini kama Mondi anaweza kutembea na Zuchu hata siku moja. Yaani hili swala sitokaa nikubali mpaka nione wanavishana pete. Tena hata kama kivishana pete nitahisi labda ni wimbo. Yaani mpaka nione connection. Ni mpaka aone connection ya Mondi na Zuchu ndo ataamini kweli wana date, lakini hata kama anamvisha pete basi ataamini ni wimbo wanataka kutoa, wanashoot video. Kwa hiyo haamini kabisa kama Mondi anaweza kutoka na Zuchu. Wanasema kwamba basi ni jamani, moto anaandika vitu vya ajabu. Wakisema kwamba huyu anaitwa Baba Dylan na Zuhura wake. Tusubiri mtoto mwingine tena kutoka kwa Zuchu. Mambo yatakuwa ni moto sana kwa kweli mwaka huu. Haya bana, hizo zilikuwa ni baadhi ya comment za watu kwa TEAM ZARI baada ya kuchukua post ya Mondi ambayo kaipost kwenye story yake, ambayo amemposti Zuchu, wakaja kusema kwamba mambo yamekuwa ya moto sana. Asante studio. Naona sisi mambo yazidi kuiva kila siku. Mondi anamposti Zuchu, Zuchu anamposti Mondi. Kwa hiyo wanataka kutuaminisha kwamba hawa watu wana mahusiano, lakini huenda au wameamua kutembea na upepo na wao. Wewe sijui una maoni gani? Wewe comment yako hapo, lakini kama ndio mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2GETHER Online, usisahau kusubscribe.